Na mimi binafsi sio mlokole sana au sio mshika dini, ila huwa nakumbuka kuna kamstari fulani kwenye Biblia huwa kanasema, hakikisha kabla jua halijazama uwe umemsamehe yule aliyekukwaza, vinginevyo ukifia usingizini unakuwa sawa na mtu aliyejinyonga, yani unapitiliza moja kwa moja. Sasa yawezekana tulikuwa tunakosana katika mengi kwenye utendaji wetu. Mimi nakumbuka kuna lugha fulani iliongelewa hapa nimecheka, lakini sikuamini kwamba ni mimi nilikuwa naiongea. Tulikotoka ni mbali jamani. Baadaye tukaenda kwenye laptop, kila mmoja awe na laptop, lakini ilikuwa ni katika kujitahidi tu kuweka mambo yaende sawa. Na katika hiyo tumejifunza mengi. Pale katikati nakumbuka miaka 2015 16 OC zilikata kabisa. Ndipo pale nilipogundua sasa kwamba ule utaratibu wetu wa zamani wa kukagua shule sisi watu kama wa utawala tulikuwa hatuwezi tena, kwa sababu shuleni kulikuwa hakufikiki. Tukabadilisha modality sasa kutoka kwenye usimamizi wa shule kutoka hapa headquarter tukabadilisha tukaanza kuwatumia maafisa elimu kata. Na nakumbuka moja ya vitu ambavyo nilikuwa nasisitiza kwa maafisa elimu kata ni nidhamu, na nikajitahidi sana kuonesha kwamba afisa elimu kata ndio kila kitu. Kutoka ni mbali jamani. Mimi nakumbuka wakati fulani tunaanzaanza mabadiliko tu fulani fulani miaka ya 2015, ilikuwa inataka kuonekana kama ni kitu kama kilikuwa hakiwezekani. Wakati ule niliposema afisa elimu kata yoyote yule, ili uwe na sifa ya kuwa afisa elimu kata ni lazima uwe na simu ya smartphone. Nilipojaribu kuambia wakati ule nilipojaribu kuambia maafisa elimu wenzangu katika halmashauri nyingine, wakasema bwana, hicho kitu hakiwezekani na unajitafutia matatizo. Lakini basi mimi kwa sababu niliamini kwamba simu ni kompyuta na utendaji kazi ambao ni rahisi ni wa kutumia kompyuta, niliendelea kusimamia hilo hilo, na ilinisaidia kufanya kazi na wakubwa wangu. Taarifa zangu zilikuwa zinapatikana kwa wakati, kwa usahihi. Tumetoka mbali sana. Mtakumbuka siku za nyuma tuligawana mpaka memory card kwamba kila mtu lazima awe na memory card. Hivi sasa hivi tumelazimisha mtu kuwa na memory card sana kuona mtu wa ajabu. Wakuu tulionao kwa kweli wote wako vizuri 100%. Na hata hapa tulipo sasa hivi ukimchukua afisa elimu kata yoyote hiyo ofisi mkao ameondoka ukamweka pale ofisini, hakuna kitakachokuwa, kwa sababu kazi zetu zote tumefanya kwa kushirikiana. Na basi baada ya mwalimu mkuu unaweza kusema umemteua kwa sababu ni mtu wa Iringa, umemteua kwa sababu sijui unasali naye jumuiya. Nikabadilisha modality. Sasa hivi mtu yeyote kwenye kata yeye ndo ateue kwamba huyu anafaa kuwa mwalimu mkuu, nifanye naye kazi. Kwa hiyo mkurugenzi alikuwa ana approve tu, na ile ilisaidia sasa hata mwalimu mkuu alikuwa anajua kwamba mimi mamlaka yangu ya nidhamu ni afisa elimu kata. Kwa hiyo ilitusaidia kwenda vizuri, japo katika hilo najua kuna wengine walikwazika na kadhalika, lakini ni maono ambayo nilikuwa nayo wakati ule, na nashukuru yalikwenda vizuri. Na katika hilo mimi nipende sana kuwapongeza walimu wakuu na maafisa elimu kata. Kazi yetu sisi halmashauri hapa ilikuwa ni ndogo sana. Tulianzisha kipindi fulani mitihani ile ya moko, tulikuwa tunafanya kila mwezi mtihani mmoja. Tulipofanya ule mtihani wa kwanza, nafikiri tulifikiri sisi wenyewe tunamudu, tukawa tunakusanya yale matokeo, tuna compile katika level ya wilaya na mitihani tulikuwa tunatunga, lakini tukabaini mitihani inakuwa ina dosari nyingi sana. Lakini vile vile kwenye kutoa matokeo tulikuwa hatutoi kwa wakati. Tukabadilisha modality, mitihani mkawa mnatunga nyie, mnasaisha nyie, mna compile wenyewe, mnakuja mnarudisha matokeo. Sisi ilikuwa ni kufuatilia tu zamu ya nani kuandaa mtihani, tunahakikisha matokeo yametoka kwa wakati na tukafanikiwa. Katika lile nilijifunza uwezo mkubwa sana wa maafisa elimu kata. Lakini ukiacha hata maafisa elimu kata, mpaka walimu wakuu wenyewe ni mashuhuda. Tulikuwa tukiwa tuna kazi za bajeti, tuna kazi za plan rep, Tulikuwa tunazirusha huko, mnazifanya, sisi tuna compile tu. Kwa hiyo na katika hilo vile vile, labda sasa ni kwa mwenzangu anayekuja, mimi ningependa kumhakikishia Mr. Kweka, wakati fulani mimi niwakaribishe tu mje mjifunze. Pale tunapolalamika kwamba mimi na wanafunzi wengi na wanafunzi 800, uje uone kule darasa la kwanza lenye 800. Mimi wa ile kazi na dawa. Nakumbuka kuna mwaka fulani tulienda na jamaa zangu Ngorongoro. Kuna wawili watatu kutokana na majukumu ambayo walikuwa nayo hawakwenda. Lakini mwaka jana vile vile tulienda, ile ilikuwa ni Ngorongoro. Mwaka jana tulienda Ngorongoro, tukaenda na Serengeti. Sasa same applied, mimi niwakaribishe Chato. Chato ni sehemu nzuri tu kwa matembezi, kuna kisiwa cha Rubondo kule, kuna tembo, kuna twiga, kuna ile lake cruising ile, kuna boti zile ambazo unaingia kule, unaenda unavua samaki. Kuna mambo mengi mengi, mkifika mtajifunza. Lakini katika swala zima tu la uongozi, muda wote tulikuwa tunakaa, mimi binafsi kwa mfano nilipokuwa na allocate kwenye shule zangu, nilikuwa nazitambua shule kama Maganzo kwamba ni shule kubwa, ndo tukaimega tukatoa Jitegemee. Lakini ukiachia pale, sasa hivi shule ambayo ilikuwa inaongoza kwa ukubwa ilikuwa ni Bubiki na wanafunzi 1600 na kitu kwa kumbukumbu zangu. Lakini ukitoka pale kuna Mwadui DDC na wanafunzi 1500 point. Alafu nakuja Masagala, Idukilo, Nyenze, kuna Nairobi, kuna hapo Igaga kidogo. Sasa shule ambayo naisema kubwa, shule ya msingi Bubiki ina wanafunzi 1600. Kule nilikoenda wale wenyeji, kuna sehemu fulani panaitwa Bwanga. Kuna shule moja inaitwa shule ya msingi Nyarututu. Darasa la kwanza wako 1400. Umeona eh? Lakini hizi zenye 2000 na 4000, Nyarututu yenyewe kwa ujumla ina wanafunzi 8000 hivi ninavyoongea. Lakini zipo zenye 4080. Kwa hiyo tuna la kujifunza. Mimi niwakaribishe sana wale mtakaoweza kuja pale, ni mahali pazuri tu. Na baada ya kusema hayo basi niwashukuru sana, na niseme tu kwa hapa Kishapu nimejifunza mengi. Mimi afisa elimu nilianzia hapa. Kwa hiyo mambo mengi mazuri ambayo pengine yamesemwa nimejifunza hapa hapa. Nilikotoka mimi sikuwa afisa elimu, nilikuwa taaluma mkoa Simiyu. Kwa hiyo mambo mengi mazuri nimejifunza kutoka kwenu, niwashukuru sana kwa hilo. Nitaondoka na yale mazuri niliyojifunza hapa, hata yale ya kwangu mazuri basi niyachukue. Basi mapungufu tuachiane, kila mmoja abaki na ya kwake. Asanteni sana.